Karibuni.
Asante wifi.
Asante.
Yaani afadhali hata kuja wifi, maana nimevurugwa hatari.
Umevurugwa na nini?
Huyo ndugu yenu yani sijui hata anasumbuliwa na nini. Tangia jana ananisumbua.
Yaani mimi ndo simuelewi kabisa. Anapiga simu anachongea kieleweki, ana shida gani haeleweki, anataka nini haijulikani.
Yaani bora hata mumuulize nyinyi. Labda ataambia.
Kwani kaka una shida gani? Maana unatupigia simu, alafu tumetoka mbali, yaani mnatusumbua tu.
Yaani kama wewe una laki hapo ungeniazima, matatizo yanayonisibu mimi ni matatizo makubwa. Au una laki hapo
Eh, bana.
Laki ya kazi gani? Watu wametupa nauli zao bado wanauliza laki. Laki ya kazi gani? Sema kuna tatizo gani, tunataka kujua una tatizo gani?
Wewe unamuelewa kweli huyu?
Au nyinyi hapo mna hata 50,000 hapo msaidie.
Mimi sina hata 100 bana.
Basi wapigeni hata polisi. Hili tatizo ni kubwa. Mimi najua nyinyi hamwezi kutatua.
Ah. Baba nisikilize kwa makini. Mimi kibubu nimevunja. Nimetoa akiba nauli nije nisikize ndugu yangu ana tatizo gani, lakini ni ungedele mtupu unaoleta hapa.
Yaani kweli mimi hapa sina ndugu. Wapigie polisi. Sasa wewe ndo polisi.
Kuna tatizo gani?
Mimi siwezi kukwambia bwana, hii kesi ni nzito.
Ungetuambia labda tunakusaidia ndugu yetu.
Mimi ndugu sina hapa.
Au nyinyi mngefanya kitu kimoja. Nyinyi mngeenda, mimi nitazungumza naye.
Haya.
Basi sikia pacha, tumebaki wachache. Hebu niambie kuna tatizo gani?
Lakini utuambia watu.
Nimwambie nani?
Ndio maana mimi nakwambia ungeenda kuita polisi, mimi ningeongea vizuri.
Wewe ungesema tu ndugu yangu.
Nakwambiaje? Ila usije ukawaambia watu.
Simwambii mtu.
Nimekuja kugundua kwamba mbuzi hafanani kabisa na ng'ombe.
Atafananaje na ng'ombe wakati bangi hujaacha?